KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linamshikilia Chimaguli Majiangui Samamba mwenye umri wa miaka 54, mkulima na mkazi wa Ugedi Songa Mbele kwa tuhuma za kumuua mke wake kwa sababu ya kuchelewa kurudi nyumbani. Ni kwamba Oktoba 8, 2025 majira saa 12 jioni katika kitongoji cha Ugedi kata ya Salawe tarafa ya Nindo wilayani mkoa wa Shinyanga, Moshi Paulo John mwenye umri wa miaka 47, mkulima na mkazi wa Ugede Songa Mbele aligundulika kuuawa na mwili wake kufukiwa kwenye shimo lililopo jirani na nyumbani kwake. Ambapo Oktoba 1, 2025 majira saa 4 kamili usiku, marehemu Moshi Paulo John akiwa nyumbani kwake aligombana na mume wake aitwaye Chimaguli Majiangui Samamba mwenye umri wa miaka 54, mkulima na mkazi wa Ugede Songa Mbele. Ugomvi uliotokana na kuchelewa kurudi nyumbani kwa marehemu, kwani usiku huo alirudi nyumbani toka matembezini na kumkuta mumewe nyumbani. Hapo ulitokea ugomvi baina yao uliosababisha mume huyo wa marehemu kumshambulia marehemu kwa fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake hadi mke wake kuishiwa nguvu na kufariki dunia. Baada ya mtuhumiwa kubaini kuwa marehemu amefariki dunia, alichukua mwili wa marehemu na kwenda kuutupa nje pembeni mwa nyumba yao kwenye shimo lilokuwa likichimbwa kwa matumizi ya choo, na aliweza kufukia mwili huo kwa udongo. Kwa kipindi chote tangu Oktoba 2, 2025 asubuhi, majirani walianza kupata wasiwasi baada ya kutomuona marehemu kama alivyozoea, na pia ikiwa ni kutokana na tabia mume marehemu kuwa na mazoea ya kumpiga mara kwa mara, hivyo alianza kufuatilia. Na kwa mashaka hayo, Oktoba 7, 2025 taarifa zilifikishwa kwa mwenyekiti wa kitongoji ambaye alifika nyumbani kwa mtuhumiwa na kumhoji, lakini mtuhumiwa alikana kuhusika na uhalifu wowote dhidi ya mkewe. Ndipo Oktoba 8, 2025 majira saa 5 kamili asubuhi, mwenyekiti alitoa taarifa kituo kidogo cha polisi Salawe, na baada ya taarifa kupokelewa kwa haraka zaidi, polisi walifika nyumbani kwa mtuhumiwa na kumkamata, na baada ya mahojiano ya awali mtuhumiwa alikiri kumuua mkewe na kumfukia kwenye shimo la choo lililopo nyumbani kwake. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linaomba wananchi kuendelea kutoa taarifa sahihi na za haraka pindi wanapobaini matukio ya uhalifu na wahalifu ili kuendelea kuuweka mkoa wetu wa Shinyanga na taifa letu katika hali ya amani na usalama. Nikusihi mtazamaji wa KASACO Media, unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.